Dua hii tumeifanya si kwa ubaya, lakini tumeifanya kwa atakayefanya ubaya au kukusudia ubaya kwenye uchaguzi huu. Allah majibu anayo yeye, ndo atakayemjibu. Mimi ombi langu kwa serikali, serikali kwanza inajua nchi hii ni ya demokrasia. Mimi niombe tu demokrasia itawale, amshindi awe mshindi, apewe ushindi wake, lakini ambaye kura hazikutosha basi asitangazwe mshindi, lakini kura ambaye amepewa na zimetosha, wananchi wamemchagua, yeye ndo awe mshindi na atangazwe kuwa mshindi, kwa sababu nchi hii ni ya demokrasia.
Tumeshafanyiwa dhuluma kwa kiwango kikubwa sana katika nchi hii. Sisi kwanza hatuna jeshi, hatuna mabomu, hatuna vifaru. Sisi kifaru chetu, bomu letu ni Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya tunayafanya tukushafanya nyuma huko na watu walikwisha teketea. Uchaguzi huu umesimamiwa na TAMISEMI, ambao TAMISEMI iko chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama cha CCM. Mimi imani yangu uchaguzi huu umesimamiwa na CCM, si Tume ya Taifa. Na ndiyo maana vikao leo vinafanyika hapa dasi, watu gani, kamati ya ulinzi ya wilaya yote inakaa na watu wa CCM ndio wanatuletea vurugu zote katika nchi.
Kwa sababu sisi hatuna majeshi, sisi hatuna bunduki, tukaona tufanye dua kubwa kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, yani kwa maana Halal Badri, kwa ajili ya kumshtakia Mwenyezi Mungu kwa yoyote atakayepiga kura mbili afe. Lakini atakayetudhulumu, yoyote atakayetudhulumu, ashinde mgombea wa ACT, atangaze wa chama kingine kwa maana ya CCM, afe. Lakini jambo la pili, kumezuka hila kama hivi leo, mapingamizi yamekwisha, rufaa zimekwisha. Mgombea wa kata yangu ya Majengo mtaa wa Katonyanga, eti tunaambiwa ametolewa, alikatiwa rufaa. Vitu ambavyo ni vitu vya kipuuzi kabisa ambavyo havina msingi. Sasa watu kama hawa wanapaswa kukutana na hii Halal Badri kwa sababu wanatuonea, na tunasema Mwenyezi Mungu hachezewi, Mwenyezi Mungu hataniwi. Hili jambo tumemwachia Mungu, na yoyote atakayetuonea mkono wa Mungu umshike.
Sisi kama vijana, cha kwanza kabisa tunawaasa wananchi waende wakapige kura. Sisi kazi yetu kama vijana tumejipanga kulinda kura na ubadhirifu wa aina yoyote, na tunatoa wito kama vijana, kiongozi yeyote wa serikali, awe RPC, awe OCD, awe mkuu wa wilaya, haya ni maamuzi ya wananchi, na kama ni maamuzi ya wananchi, watu wache wananchi wenyewe. Vijana tuko zaidi ya asilimia 60, tutalinda kura kwa uchungu, kwa damu na kwa hali yoyote.
عليهم طير الأبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف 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 كعصف. بسم الله القهار الجبار. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم.